Unasumbuliwa na majini sugu, majini ambayo hayataki kusikia dawa. Ushangaika sana kwa waganga, lakini bado maumi subiani, sijui majini mahaba, majini ambayo umetupiwa, majini ya kichawi, majini ya aina yoyote yanayokutesa wewe katika maisha yako. Sikiliza kwa makini ndugu yangu, tumeanzisha operesheni maalum. Naam, tumeanzisha operesheni maalum pale kituoni kwangu Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7. Timu ya mashekhe nikiongoza mimi mwenyewe kuanzia Jumapili hii ya kesho, timu ya mashekhe nitaiongoza kufanya visomo maalum vya kufukuza, kuangamiza, kuteketeza, kuwashtaki kila aina ya majini wanaoishi na kutusumbua katika miili yetu. Tunaishi katika ulimwengu ambao kila familia haikosi mtu anayesumbuliwa na haya majini, anayejijua na asiyejijua. Wengine wanasumbuliwa na haya matatizo ya kishaitani ilhali wao wenyewe hawajui kwamba asili ya haya maradhi ni mashaitani, asili ya hizi nuksi na mikosi ni mashaitani, chanzo cha mimi kukosa ndoa ni mashaitani, chanzo cha mimi kushindwa kufanikiwa katika biashara na kazi ni mashaitani. Ndio maisha tunayoishi. Tupo katika ulimwengu ambao haikosi, kila nyumba haikosi mtu mwenye mashaitani yanayopanda na yasiyopanda. Ndio kuna baadhi ya mashaitani wengine hawapandi. Kwa nini? Kwa sababu majini na wao ni viumbe wenye akili timamu. Inawezekana wewe wakati unaenda kusomewa, yule jini wako anatoka katika mwili anakaa pembeni, unasomewa wewe kama wewe unashindwa kupandisha au kujisikia reaction yoyote, kwa sababu yule jini anakuwa yupo pembeni, wewe haupandishi, ukajiaminisha kwamba mimi sina jini katika mwili wangu, kumbe unaye. Na ukishatoka katika kisomo anakuvaa tena, maradhi yanabaki pale pale, kizazi hakifunguki, kazi hupati ikiwa una degree na masters, biashara haziendelei ukiwa mchapa kazi vizuri, ndoa haitulii, ili mradi tafrani katika maisha. Tukasema hapana, tunabudi sisi ya kunusuru huu ummati Muhammadi kwa visomo maalum vilivyoruhusiwa kisheria, vilivyoruhusiwa katika sheria za tiba. Hatuna budi kunusuru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaondoa hawa majini mashaitani katika miili yetu, ili sisi tubaki kuwa watu huru. Wewe dada yangu, wewe kaka yangu unayenitazama, mkazi wa Dar es Salaam, unayesikia taarifa hizi, basi hakikisha Jumapili ya kesho kuanzia asubuhi haikupiti ila umefika kituoni. Na dua hizi tunazoziendesha, operesheni hii tunayoendesha ni bure kabisa, wala haitokuwa na gharama yoyote. Dua hizi za Jumapili tutakazoziendesha kila Jumapili ni za bure. Gharama ni wewe kutoka nyumbani kwako kuanzia asubuhi na mapema, uwahi nafasi yako, ufike pale ofisini Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7. Piga simu katika hizo namba, kijana atakuelekeza namna ya kufika mpaka ofisini asubuhi na mapema. Ukae chini, tuungurume na visomo kuanzia asubuhi mpaka mchana, kuyashtaki haya majini, ili sisi tuweze kubaki kuwa watu huru. Na wale ndugu zangu wa mbali, wa nje ya nchi, nje ya mkoa, insha Allah, Allah akituwafikisha, tutakuwa live na nyinyi kuanzia saa 4 asubuhi, tutakuwa live hapa hapa TikTok, kipindi cha kisomo, ili nanyi muweze kushiriki katika visomo hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie taufiki. Mkazi wa Dar es Salaam, wa dini yoyote, waumini wa dini zozote, mnakaribishwa. Njoo wewe, chukua familia yako. Hujui pengine mumeo anachezewa chezewa huko nje, mkeo anachezewa chezewa huko nje, mtoto wako labda huko katupiwa kitu, yeye mwenyewe hajui, maskini ya Mungu, mtoto mdogo. Basi njoo nao, njoo na familia yako, tushiriki kwa pamoja katika kuzinusuru afya zetu, kuzinusuru familia zetu. Insha Allah, karibuni sana. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.